Yes, bwana, mashabiki wengi wa WCB ama washabiki wa mziki wameonyesha kuchoshwa na mambo haya ya Dvoice. Bwana, wengi wanalalamika huku akisema kwamba ni kwa nini Dvoice mara kwa mara anafanya kolabo na msanii Zuchu peke yake, kwani Wasafi haimtafutii hata kolabo zingine jamani? Sababu mara kwa mara tukiona memba Singela memba na Zuchu, Bongo Flava memba na Zuchu, ama piano na Zuchu. Bwana, mashabiki wamezidi kuchoshwa na hali ya msanii huyu ambaye anatokea maeneo ya WCB pale, anajulikana kama vile Dvoice aka Jini. Bwana, majina mengi, lakini sisi jina tunalomjua nalo ni Dvoice bwana. Sasa mashabiki wamekerwa na hii hali ya yeye kufanya kolabo na mtu mmoja. Tunajua pale Wasafi walikuwa wengi wakaja wakaondoka. Kulikuwa na msanii Harmonize akaondoka, Rich Mavoko akaondoka, Lava Lava akaondoka, bwana Rayvanny akaondoka. Sasa hivi amebakia ni Zuchu peke yake. Na pia Diamond Platnumz mwenyewe ni CEO lakini bado ni msanii. Sasa watu wanakerwa na hii tabia ya Zuchu bwana, kila mara yani huyu Dvoice kila mara anapewa kolabo na Zuchu. Kwani vipi management inasemaje? Kwani management haina hela, management ya WCB mpaka kila siku anafanya nyimbo na Zuchu? Unajua watu wanataka kuona unafanya kolabo na msanii mwingine ndio ile wajue yani wajue ukali wako wewe ukifanya kolabo na mtu wa nje ama mtu wa nje ya hapo WCB ama mtu wa nje ya nchi. Lakini sasa kila siku kama unafanya ngoma kifamilia nyumbani WCB, basi inakuwa kuna muda hainogi vile bwana, mashabiki wanalalamika sana. Alafu pia kuna namna nyingine Dvoice anakera watu kwa sababu anakuwa anavaa mavazi ya msanii Diamond Platnumz kwenye picha anavaa, kwenye wimbo video anavaa. Sasa inakuwa kama haipendezi, yani inashusha brand, sababu watu wanaona kwani Diamond Platnumz ama management haiwezi kumnunulia nguo zake mpaka aweze kutumia nguo za Diamond Platnumz. Nitakuonyesha hapa picha, nitakuwekea picha mbili ya Diamond Platnumz na hata pia ya Dvoice, nikuonyeshe vile ambavyo amevaa nguo ya Diamond Platnumz ndo amemsaidia Dvoice akaenda kushoot nao video, alafu pia nguo ya Diamond Platnumz ndo amemsaidia Dvoice akaenda kupiga nao picha ama kupiga nao photo. Hali hii haipendezi kabisa, inaonekana kuwa wanashare nguo ambapo imezua gumzo sana pale mtandaoni, huku watu wakisema kwani management haina pesa ama ni ubunifu wa aina gani huu? Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Dvoice amekuja kujibu swali hili ama amekuja kujibu swala hili huku akisema kwamba kwani mimi nikirudia nguo kuna shida gani? Mbona nyinyi mnavaa nguo za kaka zenu, mnavaa nguo za baba zenu, lakini mimi hakuna siku nimecomment wala hakuna siku hata moja nimeongea. Lakini kwa kuwa mimi ni msanii nikivaa nguo za baba Diamond Platnumz, mbona mnaongea? Nikivaa nguo za bosi wangu kwani shida iko wapi? Inawauma nini? Hata nyinyi mnavaa za kaka zenu, wengine mnavaa za baba zenu, na kama nyinyi ni madada pia nyingine mnavaa za dada zenu, mnavaa za hata pia mnavaa za mama yenu. Lakini mimi hakuna siku nimecomment, lakini mbona mnanifuatilia sana mimi? Alafu akaendelea kwa kusema kwamba kama mnanifuatilia sana, haya niambieni hii nguo Diamond Platnumz alivaa wapi? Sasa baada ya kusema hivi watu wakaanza kumtumia picha na hata pia video. Unajua mtazamaji, mtandaoni hakufutiki jambo. Hata wewe ukiongea vibaya, siku yako ikifika unakumbushwa tu. Kama vile umeona wasanii wengi, mtu anasema mimi nina hela, ana hela nyingi sana, alafu mwisho wa siku anakuja kuumwa, akiwekewa video yake anaanza kusema oh, bwana huyo si mimi, huyo ni AI. Lakini mtandao hausahau vitu. Sasa Dvoice akatumiwa picha hizi, na picha nitakuwekea hapa uweze kuziona. Kuna picha moja amewazima koti kwa Diamond Platnumz, kuna picha nyingine ameweza kuwazima, yani hizi kuna moja jacket ya njano, yani ile half coat ama half jacket ya njano, alafu kuna nyingine ni full coat kabisa ama full jacket ya rangi ya kijani. Bwana Dvoice inabidi aweze kubadilisha hizi tabia, au sio bana? Au sivyo atakuwa anashusha Brandi ya WCB. Usisahau kusubscribe Umbea Media TV.